Ni meneja tathmini na ufuatiliaji wa miradi ya Taasisi ya Mkapa kutoka Taasisi ya Benjamin Mkapa. Siku ya leo tuko hapa katika hospitali ya Tumbi na tumeweka kambi ya kutoa huduma za afya za kibingwa pamoja na bingwa bobezi. Na huduma hii tunatoa kwa kushirikiana na hospitali ya Tumbi, lakini pia tunashirikiana na hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila, ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuenzi yale maono ya hayati Benjamin William Mkapa katika kuhakikisha kwamba tunafikia jamii kwa kutoa huduma za afya. Kwa hiyo tuko hapa ikiwa kama tunaadhimisha kama kilele cha maadhimisho haya, lakini tuna malengo makubwa sana ambayo tunayo kwa kuhakikisha kwamba kila mtu, kila jamii na kila mwananchi anaweza kupata hizi huduma za macho, huduma za magonjwa ya koo, sikio na pua, lakini pia magonjwa ya presha, magonjwa ya figo, magonjwa ya kuambukiza na ambayo sio ya kuambukiza, lakini pia na magonjwa ya mlipuko ambayo Taasisi ya Mkapa pia imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba huduma za jamii zinapatikana kwa haraka zaidi. Ni mambo mengi sana kwa miaka 17 ambayo Taasisi ya Mkapa imeweza kuyafanya, na nadhani mmeweza kuona namna taasisi imeweza kufikia katika maeneo ya nchi nzima kuhakikisha kwamba kunapatikana rasilimali watu, na tumeweza kwa miaka yote 17 kufikia at least watu zaidi ya 26,000 katika nchi hii kwa huduma za mbalimbali. Tumeajiri watumishi zaidi ya 10,000 kwa maana kwamba tumewapeleka katika vituo vya afya, lakini pia wale ambao tumewapeleka katika ngazi ya jamii. Hii yote ni kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo ni magumu kufikika kwa huduma za afya yamefikiwa kwa haraka na kwa urahisi zaidi. Si hivyo tu, lakini tumeboresha huduma za afya kwa kujenga nyumba za watumishi kuhakikisha kwamba huduma inapatikana kwa haraka zaidi pindi inapokuwa inapatikana dharura. Kwa hiyo hayo ni mengi sana ambayo tukianza kuyazungumzia siku ya leo hapa ya kazi ambazo Taasisi ya Mkapa imezifanya. Sisi tunaomba kwa wale ambao wako maeneo ya karibu ya hapa Tumbi wanaweza kukaribia ili kuweza kupata hizi huduma, na huduma nyingi zinazotolewa hapa na mpaka za upasuaji, na pia kuna mazoezi ya viungo, physiotherapy na mengine mengi ambayo wanaweza akazipata wakifika hapa katika hospitali ya Tumbi. Karibu.
Majina anaitwa Daktari Devota Julius Kibabara, daktari bingwa wa upasuaji hospitali ya mkoa wa Pwani Tumbi. Tunashukuru kwa taasisi ya Benjamin Mkapa kwa kutimiza miaka 17 kutuletea huduma hizi za kibingwa na kibobezi ambazo haziwezi kufikika kirahisi kwa wananchi, hasa hata wetu wa mkoa wa Pwani. Wananchi wamenufaika katika sekta mbalimbali za kiafya, figo, sukari, ubobezi wa magonjwa ya tumbo, mifupa, bila kusahau upasuaji, macho na idara zingine bobezi za kibingwa. Tunapenda kuwashukuru na kuwapongeza kwa kutimiza miaka hii 17 kwa kutoa hizi huduma za kijamii ambazo huwa zinapatikana mara chache sana. Mwitikio ni mzuri kwa sababu wananchi bado wanaendelea kupata taarifa na wanafika, na wengi wanakutwa na matatizo hayo kweli na wanahitaji matibabu ya kibingwa na kibobezi. Katika siku hizi mbili magonjwa mengi ni ya ambayo yasiyoambukiza, magonjwa kama pressure na wagonjwa wengi wa migongo na magonjwa ya sukari. Sababu kubwa ni maisha ambayo tunaishi. Maisha mengi ni lifestyle ambayo inaonekana ni ya kisasa. Nikisema ni mazoezi ni machache. Mazoezi tunaita aerobic exercise, yani kutembea, yani mtu anaenda sehemu karibu anapanda basi, sehemu chache anapanda kitu fulani, lakini anatembea kilomita hata 5 kwa siku kupunguza hizi kalori. Pia na ulaji wa chakula, lishe. Kwa sana vyakula vya mafuta, mafuta ambayo sio ya mimea, mafuta ya wanyama mengi sio salama, inaitwa cholesterol, bad cholesterol.
Naitwa Subira Omari Mumba, ni kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Pwani. Leo ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 17 ya tangu kuanzishwa kwa Benjamin Mkapa Foundation, ambapo wenzetu wa Benjamin Mkapa Foundation wamependelea maadhimisho haya waje kuyafanya ndani ya mkoa wa Pwani kusaidia wananchi wa mkoa wa Pwani kupata huduma za kiafya. Kwa hiyo tutatoa huduma za matibabu bingwa, madaktari bingwa wote wako hapa. Huduma mbalimbali zinatolewa ikiwepo kisukari, shinikizo la damu, mkojo, mapungufu ya mkojo na utoaji wa Uchangiaji wa damu bure. Kwa huduma nyingi zinapatikana bure, wananchi wako hapa wanaendelea kupata huduma.
Machache ambayo nitaenda kuyatilia mkazo zaidi ya yale ambayo alikwisha kuongelea awali, nikianzia na milo ambayo mtu anatakiwa apate kwa siku moja. Unatakiwa upate angalau milo mikubwa mitatu, sawa? Upate milo mikubwa mitatu, lakini hapo katikati kuwe na asusa. Asusa ni snacks ambazo zitakuwepo katikati ya milo mikuu. Asusa hizo na hiyo milo mitatu lazima uangalie kutokana na uzito, kutokana na jinsi, kutokana na hali ya afya, kama ni mgonjwa ama si mgonjwa, lakini lazima lishe ziendane na hali yako uliyokuwa nayo. Juu ya milo hiyo mitatu, kila mlo lazima uhakikishe unapata chakula kutoka katika makundi yote ya vyakula, nikimaanisha vyakula vya wanga ambavyo vinakuwa ni nafaka na vyakula jamii ya mizizi. Na nafaka hizo inabidi uhakikishe ni nafaka ambazo hazijakobolewa, ndio nafaka nzuri zaidi kwa sababu zinakuwa na virutubisho vilivyo vingi zaidi, pamoja na vyakula vilitoka jamii ya mizizi, hiyo vyote viko katika wanga. Lakini katika kundi la protini pia, kundi la protini vinapatikana vyakula vya aina gani? Kuna nyama nyama kama nyama za ng'ombe, nyama ya kuku, nyama samaki, lakini pia kuna vitu kama maharagwe na dengu na jamii hizo za vyakula. Sawa? Kwa hiyo usije ukasema kwamba kwa sababu nakula maharage sili nyama napata protini kidogo. Hapana, ni wingi wa protini ambao vinapatikana katika maharage vinaweza vikawa vinaendana pia na vinavyopatikana katika nyama. Hivyo basi tunatakiwa tuhakikishe tunapata elimu sahihi kutokana na vyakula ambavyo mtu binafsi unaweza ukawa unavipata katika jamii inayokuzunguka. Kwa hivyo ukikaribia pale, tutakuuliza maswali, tutakueleza katika jamii inayokuzunguka unaweza ukapata vyakula gani, ukapata mlo kamili kwa siku nzima, na hivyo kuendelea nao katika mwezi mpaka mwaka mzima.
Naitwa Ana Kusaga. Zoezi hili la leo limetufurahisha na tunaishukuru serikali kwa sababu zoezi hili linatujengea kutambua afya zetu. Tumelipokea vizuri na ushauri ni kwamba ni washauri wanakibao kwamba tunaposikia matangazo serikali ikiwa imetoa, basi tusiyapuuzie, kwa sababu kucheki afya si mpaka huo unaumwa, bali kucheki afya ni muhimu ili kutambua afya zetu.